Za serikali zimeanza na hiki kikao cha leo ni kikao kama cha pili au cha tatu kwa leo katika mfululizo huo wa maandalizi ya kumzika kiongozi wetu, na nafikiri kesho Mheshimiwa Makamu wa Rais ataongea tena na taifa kwa ajili ya kueleza sasa zile taratibu na tarehe na namna ambavyo maziko na mazishi kwa ujumla wake ya kiongozi wetu mpendwa yatafanyika. Lakini kiufupi ni kwamba shughuli zitaanzia Dar es Salaam kwa tarehe atakazozitaja kesho. Wananchi wa Dodoma, makao makuu ya nchi, pia watapata fursa ya kuaga. Wananchi wa Mwanza watapata fursa ya kuaga, na hatimaye ndani ya muda ambao atautaja kesho, kule Geita na Chato ambako ni nyumbani kwake atakapozikwa Mheshimiwa Rais, wananchi pia watapata fursa ya kwenda kuaga na maziko yatafanyika kwa tarehe ambazo kesho Mheshimiwa Makamu wa Rais atazitangaza. Kwenye ratiba ambayo itatolewa kesho, kama ni barabara, kama ni viwanja vitakavyotumika kuaga vitaelezwa, lakini tuwaombe wananchi wajiandae kumwaga kiongozi wao. Kama nilivyosema, alikuwa kiongozi mwana maono, alikuwa mwana mageuzi. Kwa hiyo tunaamini hata kama haitawezekana labda kwa mikoa yote kupewa nafasi ya kuaga, lakini wale watakaopata nafasi, iwe ni barabarani, iwe ni njiani, lakini hata ukibaki nyumbani, tuendelee kumwombea dua kiongozi wetu. Kwa hiyo tunaamini kwenye ratiba itakayotolewa kesho, kila mtu ataona namna gani anaweza kushiriki. Lakini moja ya uamuzi pia ambao serikali imefanya ni kwamba kutakuwa na madaftari au vitabu vya maombolezo nchi nzima, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya chini kabisa. Kwa hizo taratibu zitatangazwa kesho, lakini watu watapata nafasi walau kwenda kuandika na kusema kitu kumwaga kiongozi wao.